Alright, karibu kwenye 5 Trending ya Bongo5 inayokujia kila siku za wiki. It's weekly entertainment show. It's your girl Lati the Elastic Rhyme LATTY kwa muda ai. Ikiwa ni siku moja imepita tangia harusi ya kihistoria ya kifalme ifanyike nchini Uingereza kati ya Prince Harry na mpenzi wake Meghan Markle. Sasa maswala mengi ama maswali mengi yamebaki kwamba wawili hao watafanya wapi honeymoon yao. Yes, ile fungate wawili hao wataenda kufanya wapi? Maana familia ya kifalme kidogo imekuwa na usiri usiri, lakini kwa mujibu wa mtandao wa Travel Plus Insurance umeeleza kuwa wawili hao watakuja Afrika kwa ajili ya fungate yao, na nchi mbili zimetajwa kutokea hapa bara la Afrika kwamba wawili hao wanaweza wakaenda. Guess what? Ni Namibia pamoja na Botswana. Hata hivyo, vyanzo vingi vya habari vimetaja kwamba Namibia ndio itakuwa nchi ambayo wawili hao wataenda kufanya fungate lao, kwani mwaka 2017 kwenye birthday ya Meghan wawili hao walikwenda Botswana kwa ajili ya kusherehekea siku yake ya kufanana, yani siku yake ya birthday. Hivyo huenda wasirudie tena kwenda Botswana, hivyo akaipa time Namibia na kuspending honeymoon yao upande huo hapo. Kabla ya hapo wawili hao wataenda nchini Mexico kwa ajili ya kumwona baba yake na Meghan, mzee Thomas, ambaye anasumbuliwa na maradhi ya moyo ambayo alimfanya ashindwe kuhudhuria sherehe ya binti yake. Lakini pia kwa mujibu wa mtandao wa Vogue, budget ya honeymoon ya wawili hao ni zaidi, yes, ni zaidi ya shilingi milioni 500 kwa mujibu wa pesa ya Kitanzania. Ukikalculate ile dola bwana, unapata zaidi ya shilingi milioni 500. Wawili hao wanaenda kufanya fungate lao, litagharimu pesa hiyo hapo. Lakini endelea kukaa nasi ili uweze kufahamu bajeti nzima ya ndoa yao, harusi kuanzia nywele, makeup, nini nini, zimekosti kiasi gani. Hii ni 5 Trending, mimi naitwa Lati LATTY.